Katika ardhi ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania, nchi yenye baridi na ardhi yenye rutuba, ukanda wa dhahabu ya kijani, katikati ya jiji la Mbeya na ndani ya ukumbi wa Royal Tughimbe, watu zaidi ya 1700 wanaitwa kuzitangaza fadhili za Bwana wakiwa na wimbo mmoja tu: akili kichwani, pesa mfukoni na Mungu moyoni. Ni siku 5 tu zilizoacha alama ya tabasamu kwa wageni na wenyeji wa jiji la Mbeya. Hii ni ATAPE Retreat 2024. Mapokezi ya mgeni wa mkutano yalifanyika kwa ufanisi mkubwa, akafurahia maisha nchini Tanzania na kuacha alama ya mafundisho mazuri ya kiroho.
Naitwa Mchungaji Msafiri Mtenzi, mimi ni Executive Secretary wa Southern Highland Conference. Hapa tuko katika mpaka wa Tanzania na Malawi kwa ajili ya kumkaribisha mgeni wetu mnenaji mkuu katika mkutano wa ATAPE wa mwaka huu 2024. Kwa tunafurahi sana kwamba amefika salama, yuko na afya njema na si muda mrefu tutaanza kuelekea Mbeya kwa ajili ya mkutano huu mahususi.
Watu hawa ni kina nani sasa na nini wanafanya mahali hapa?
ATAPE ni chama cha wanataaluma na wajasiriamali
I've told you that ATAPE is an association of professionals as well as entrepreneurs
walioko ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato,
who are the members of the Adventist Church in Tanzania,
ambao lengo lao kubwa ni kukamilisha utume kwa kulisaidia kanisa
whose main objective is to advance the gospel and supporting the church's mission through their professions, their talents, their gifts given by God,
kupitia taaluma zao, talanta zao, vipaji vyao, lakini na mali walizonazo
including the possessions they have,
kuzitumia kikamilifu kwa utukufu wa Bwana.
to use them diligently for the glory of the Most High.
Maana kama wanataaluma wako kanisani
If these professionals and entrepreneurs are in the church,
wakatumia taaluma zao vizuri,
and if they use their professionals well,
kanisa litafanikiwa,
the church will prosper
lakini na nchi itafanikiwa.
and the nation will prosper as well.
Chama chetu Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo
Professor Kitila Mkumbo, our association
sio chama cha kisiasa.
is not a political association.
Hatuna ajenda ya kuchukua dola siku zijazo.
We do not have any agenda of taking the throne of this country.
Ni chama kilichojipanga kulisaidia kanisa la Waadventista wa Sabato kukamilisha misheni yao ya utume.
Professor Mkumbo, we are dedicated to support the mission of the church in advancing the gospel.
Kwa hiyo utakapokuja kuongea na sisi,
So when you'll come and stand before you and talk to us,
usitulinganishe na vyama vya siasa vilivyosajiliwa na msajili wa vyama vya siasa Tanzania.
do not liken us to other political parties registered by the political parties registered in this country.
Na hatujakusanyika hapa kwa lengo la kufanya mapinduzi ya nchi.
We have not congregated here with an intention of doing revolutions.
Tumewakusanya Watanzania 1600
Imagine we have congregated here totaling 1,600 Tanzanians
kwa lengo la kuwajengea uwezo
with an intention or edifying their dynamic capabilities
ili wafanye biashara katika nchi yao nzuri ya Tanzania.
so that they can conduct the business in their beautiful country, Tanzania.
Na wakifanikiwa hawa,
Should they prosper, guest of honor,
tunawaelekeza yafuatayo
this is our command to them.
katika mapato yao.
Whatever income they get,
La kwanza, wamkumbuke Mungu wao.
the first one, they must remember their God.
La pili, katika mapato yao wakumbuke kulipa kodi ya serikali.
Number two, in their incomes, they must remember to pay government taxes.
Ndiyo maana hapa wadhamini wetu wa mkutano, miongoni mwa wale waliotudhamini ni Mamlaka ya Mapato Tanzania.
That's why you can see some of the sponsors. We have the Tanzania Revenue Authority.
Hawa ni wadau wetu.
These are the key stakeholders we have.
Tunaamini mtu akidhulumu serikali,
We believe that when someone defrauds the government,
maana yake anafelisha maendeleo ya nchi.
for sure the socio-economic development of this beautiful country will not prosper.
Maendeleo ya nchi ni kodi ya mwananchi.
The socio-economic development of this country depends entirely on the taxes.
Lakini la tatu tunalowaambia kwenye mapato yao,
But number three, with regard to their incomes,
wajilipe wenyewe.
they have also to pay themselves salaries.
Kuna tatizo la kutafuta maisha lakini usijue namna ya kuishi.
We have a problem that people spend a lot of time finding money, but they don't know how to spend it.
Tunawaambia hawa watu wale zile fedha wanazotafuta, maana maisha ni mafupi.
Hivi unadhani kung'ang'ania baraka kuliishia kwa Yakobo peke yake? La hasha! Hata sasa dunia bado ina watu wanaojua kung'ang'ania baraka za Bwana.
Sheria zetu kama atakavyozungumza profesa pamoja na wengine, mazingira ni mazuri kwa sasa, na lile lengo letu la wanaATAPE sasa la kutafuta mali kwa ajili ya kanisa na sisi wenyewe tunaweza kulitimiza kwa kiwango au kiwango kikubwa kuliko tulivyotarajia. Mheshimiwa mgeni rasmi, maandiko matakatifu yanasema do business until I come. Kwa hiyo kwenye kitabu kitakatifu ambacho ndio mwongozo wetu, tumepewa mandate ya kufanya biashara mpaka atakaporudi tena. Sasa wewe ambaye hufanyi, ina maana kuna andiko utimizi. Niwaombe kabla mjatoka hapa mtubu na hiyo dhambi, kwamba tuna fursa. Mungu, ultimate goal yetu ni kurudi mbinguni kwa aliyetuumba, lakini kabla ya kurudi lazima tuishi. Na wakati tunaishi ametuambia fedha na mali, fedha na dhahabu ni mali yangu, na sisi ni watoto wake. Kwa hiyo lazima tulifanye kanisa liwe tajiri, kanisa liwe na mali, liweze kusaidia jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanasema Waswahili, usiposhirikishwa, usipokaribishwa unajikaribisha mwenyewe. Nimeona mwenzangu amekaribishwa, mheshimiwa mgeni rasmi, wanachama wa ATAPE. Kwa hiyo naomba na mimi nijikaribishe mwenyewe.
Kwa Mheshimiwa Baba Askofu na washiriki wa mkutano huu, kwanza ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama hapa mbele na kwa jinsi ambavyo Mungu aliwaongoza viongozi wa ATAPE kunialika kuhudhuria mkutano huu, na kipekee kabisa ninawashukuru sana viongozi wa ATAPE kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu ambao sasa nimegundua ni wa maana sana. Na nimefurahi pia kuwaona baadhi ya marafiki zangu ambao nimefanya nao kazi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na maeneo mengine, wanataaluma wenzangu. Na lazima niwe mkweli kama alivyosema mwenyekiti wenu, nilisita sana kukubali kuja kwa sababu moja kubwa. Miaka yote katika umri wangu huu sijawahi wakati wa Pasaka na hususan Ijumaa Kuu kuwa nje ya familia. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa nikajadiliana na mke wangu juzi, tukasema mwaka huu inakuwaje hili? Nimemshirikisha huu mwaliko, nikamwonyesha na email ya mwenyekiti ilivyoandikwa vizuri na simu tulivyoongea. Baadaye nikamwambia mke wangu, mimi nadhani hii Pasaka tukaifanyie Mbeya mwaka huu. Naliheshimu sana kanisa la Waadventista wa Sabato. Na mimi niwaambie, nimekuwa hivi mnavyoniona, mimi ni msomaji mzuri sana wa vitabu ambavyo vimeandikwa na Wasabato. Tangu nikiwa sekondari nilianza kusoma vitabu hivi nikiwa form 5. Kuna mama moja alikuwa anatembeza vitabu, anazunguka tu, na mimi ni mpenzi sana wa kusoma vitabu. Kwa hiyo nikaanza kuangalia vitabu vyake. Yule mama akawa analeta vitabu nikiwa Pugu sekondari mpaka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kama kiongozi wa serikali, niliona hii ni fursa nzuri ya kubadilishana mawazo na wasomi wenzangu, kushauriana, kujengana kifikra na kupanua mtandao. Kuwashukuru kwa kuanzisha hiki chama na kukiendeleza, kwa sababu kuanzisha chama ni jambo moja, ila kazi ngumu ni sustainability, kukiendeleza. Hongera sana mwenyekiti. Lakini nimeshukuru kwa sababu kazi ambazo mnazifanya kuwajengea waumini wa kanisa hili uwezo wa kufanya biashara na kuwekeza, kimsingi mnanisaidia mimi kwa kazi ambayo Mheshimiwa Rais alinipa. Hiyo ndio kazi ambayo Mheshimiwa Rais amenipa, kuweka mazingira mazuri na kuhakikisha kwamba Watanzania wanajengewa uwezo wa kuwekeza na kufanya biashara. Jambo hili niwashukuru sana, Mungu awabariki kwa hilo mnachokifanya. Jambo la tatu, na kwa sababu hiyo na kwa niaba ya serikali, naomba kuchukua nafasi hii kuendelea kulishukuru kanisa la Waadventista wa Sabato na taasisi zote za dini hapa nchini kwa ujumla wake kwa mchango mkubwa ambao mmekuwa mkitoa katika maendeleo ya binadamu na jamii hapa Tanzania. Mbali na kufanya kazi yenu ya msingi ya kuwahudumia watu kiroho, taasisi za dini hapa nchini ikiwepo kanisa letu hili zimekuwa sehemu muhimu katika kila hatua ya maendeleo ya binadamu, kisiasa, kiuchumi na kijamii. Kwa jambo ambalo mnalifanya nyie la kujengea waumini wa Adventista wa Sabato kufanya biashara, mnafanya jambo kubwa pengine bila nyie kujua. Nyie mnaisaidia nchi kupambana na umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipo Google sikupata sifa za mwanachama, lakini nimefika pale mezani nikakutana na katiba. Nikaanza kusoma haraka, nikaenda haraka sana sifa za mwanachama. Wakasema kuna wanachama wa aina tatu: wanachama wa kawaida, wanachama maalum na wanachama washiriki. Wanachama maalum wamesema wanachama wa kawaida waliostaafu. Mimi sijastaafu bado, mimi napiga mzigo, kwa hiyo huko sipo huko. Wanachama washiriki, wanafunzi wa vyuo vikuu, huko siko. Sasa wanachama, nilidhani kwenye wanachama wa kawaida watakuwa wametaja lazima uwe Mwadventista wa Sabato. Nikaenda kusoma wanachama wa kawaida, hawa ni wanachama wenye sifa za kuwa wanachama na wamekubali kujiunga na chama kwa kulipa kiviingilio na ada ya mwaka wa wanachama na wako tayari kuwa wanachama. Hili litahusisha hata wanachama walio nje ya Tanzania, lakini Watanzania wenye sifa za kuwa wanachama. Hamna hata palipoandikwa lazima uwe Mwadventista Msabato, hamna. Sifa mojawapo kulipa kiingilio, ada ya mwaka. Pili, uwe tayari kuwa mwanachama. Mimi nipo tayari. Pili, kulipa kiingilio. Naomba nitoe taarifa. Nikiwa pale niliomba namba ya mhasibu, amenipa, nimeshalipa kiingilio changu. Walinipa hesabu wakasema, oh, unajua mwaka wa kwanza kiingilio nini nini kama shilingi 100,000 na kila mwaka 25. Mimi nilipa 150,000, nimelipa wanachama miaka miwili. Simu nipige makofi. Kwa hiyo hili ombi nalikataa la kuomba kuwa mwanachama, nimekataa, ameniwa. Mimi nilikuwa nimeomba niwe mwanachama. Kwa hiyo hilo halipo hilo. Kwa hiyo mimi bana ni mwanachama kamili, na nikitoka hapa ananipa kadi yangu. Hili tumelimaliza. Hapo vipi?
Nyakati zilizoandikwa kuwepo mahali hapa katika jiji la Mbeya zinafikia ukomo, na wengi wetu tunajiuliza ni wapi sasa twaelekea.
Tumeweza kuwa na ufanisi mzuri wa retreat nzuri ambayo tumekuwa na watu wengi ambao wamekuja kujifunza habari ya Yesu, lakini pia na ujasiriamali. Na kwa kitu cha kupendeza zaidi, tumeweza kufanikisha kutengeneza mabanda mazuri kwa ajili ya maonyesho ya ujasiriamali na wafanyabiashara ambao wameonyesha kwa uzuri. Na kitu cha pekee wakati wa ufunguzi wa retreat hii ya Mbeya, kumekuwa na ufunguzi wa waziri wa uwekezaji ambaye ameweza kutembelea mabanda haya banda moja na jingine na kujinunulia zawadi za ambazo ni za wabunifu wetu wa Kiatape ambao ni wajasiriamali. Kwa kweli wana bidhaa nzuri sana. Na leo ambayo ni tarehe 30 sasa tunafunga rasmi retreat hii pamoja na maonyesho ambayo yalikuwa yanaendelea hapa. Lakini kwa mwendelezo wa hiki ambacho tunakifanya ni kwa ajili ya kuleta mabadiliko makubwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato, kujua kwamba ni wakati wa kumiliki viwanda, ni wakati wa kumiliki ujasiriamali, ni wakati wa kumiliki biashara, wakati wa kumiliki miradi mikubwa mikubwa kama miradi ya uwekezaji. Na sasa baada ya kufunga hapa, tunajipanga kwenda kwenye kongamano kubwa ambalo litakuwa na sehemu kubwa ya kutoa elimu ya uwekezaji katika mji wa Dodoma. Kongamano hili litaambatana na maonyesho ambayo yatakaa wiki nzima ambayo yanaenda kuanza kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024. Kwa kongamano hili na maonyesho haya yatafanyika katika mji wa Dodoma ambako tutafanya watu wajifunze kwa jinsi ya uwekezaji, watu waangalie fursa za nchi katika uwekezaji, watu wajifunze kuanzisha viwanda vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikatuinua kiuchumi kila familia, kila koo, kila mshiriki kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kanisa, maendeleo ya nchi. Maana tunapozungumza wajasiriamali ni watu ambao wamejifunza kwa umakini na kuheshimu tozo za kanisa na kuheshimu tozo za serikali. Tuna imani kanisa litapata faida kwa wajasiriamali hao ambao watapita kwa wakati huo, lakini pia serikali itapata vyanzo vyake vya uchumi kama kodi na tozo mbalimbali. Kwa hiyo tunajivunia chama hiki cha ATAPE katika kitengo cha uwekezaji, ambaye kama mwenyekiti ninaomba niwakaribishe sana, niwakaribishe kila kona ya Tanzania. Mwezi wa 10 ni habari ya mjini kwa ajili ya maonyesho makubwa ambayo tunayaandaa. Kwa hiyo popote ulipo mjasiriamali, si Waadventista wa Sabato tu, lakini tunakaribisha wafanyabiashara wa kila aina, wawe nje ya Waadventista, lakini tunakaribisha wajasiriamali wa aina zote, wa nje na ndani. Tunategemea kuwa na kongamano kubwa la maonyesho ambalo linaweza likabeba watu wasiopungua 2000 mpaka 3000. Kwa hiyo ninawakaribisheni sana kwa ajili ya kipindi hicho kizuri.
Furaha ilijaza mioyo ya watu wengi waliohudhuria mkutano huu, nyuso ziking'aa na akili zikifunguka kuongeza pesa mfukoni na kuendelea kumweka Mungu moyoni.
Kwa majina naitwa Moses James Masienene, mwenyekiti wa ATAPE jimbo hili la Nyanda za Juu Kusini. Nachukua nafasi hii kwa namna pekee kuwashukuru wanachama na wapenzi wote ambao walipata bahati ya kufika hapa jijini Mbeya. Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na mkutano wenye manufaa makubwa sana. Tumeanza mikutano hii tarehe 27 na leo tunafika kilele chake. Tumekuwa na mahubiri, tumekuwa na masomo ya kujenga wanachama yanayohusu uwekezaji, yanayohusu ujasiriamali, yanayohusu mtindo wa maisha. Hakika kila mmoja ameguswa kwa namna moja ama nyingine. Nachukua nafasi hii kuwashukuru kwa namna pekee sana. Watu wametoka pande kune za dunia zote wamekuja jijini Mbeya. Takriban watu 1700 tumekuwa nao hapa Mbeya. Ni matumaini yetu kwamba ATAPE kwa kadri inavyozidi kukua inakuwa ni nguzo kubwa kwa ajili ya kanisa.
Mimi naitwa Dickson Matete, kwa mawasiliano hata kutoka South Nyanza Conference. Tumekuwa na mkutano mzuri sana katika ukumbi huu wa Tugimbe hapa jijini Mbeya. Tumekuwa na mahudhurio makubwa na mada mbalimbali zilizotolewa hapa katika mkutano huu pamoja na wawasilishaji wa neno la Mungu, ilikuwa ni moto moto. Na kwa kweli kama kuna waliokosa niwape pole, kwa maana mlikosa mambo makubwa. Makusudio yetu ni kwamba haya tuliyojifunza hapa na tuliyoyapata hapa yatuandae sisi sote na familia zetu kwa ajili ya kuandaliwa kwa uzima wa milele. Tunaishi katika ulimwengu uliojaa dhambi, shida, magonjwa, tabu. Lakini nikukumbusha kwamba katikati ya changamoto hizo zote unapaswa kuishi kwa matumaini katika ulimwengu usiokuwa na tumaini. Na hivyo tumejengewa tumaini jipya hapa la kumwona Yesu anaporudi mara ya pili. Ombi langu kwa wale ambao hamkuhudhuria, panga kuhudhuria mwakani katikati ya jiji la Dodoma na katikati ya nchi yetu ya Tanzania, mahali ambapo mikutano hii ya ATAPE mwaka 2025 tarehe zile za Pasaka mkutano utafanyika tena.
Majina anaitwa Tito Mjumbe wa Excom Taifa. Mimi binafsi nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru wanamkutano wote kwa namna ambavyo walivyojitokeza kuhudhuria huu mkutano. Lakini pia niwashukuru viongozi wenzangu kwa namna ya pekee ambavyo tumeonyesha ushirikiano kwa ajili ya maandalizi ya mkutano huu. Kwa kweli Mungu awabariki, lakini pia bila kusahau mwenyekiti wetu Nyaruba, kwa kweli amekuwa kiongozi wetu mahiri kwa kufanya tuweze kuunganika kwa pamoja na tuweze kuandaa huu mkutano kwa uzuri kabisa. Kwa kweli mimi niseme kwamba mwisho wa mikutano hii ndio mwanzo wa mikutano mingine ambayo itafanyika pale Dodoma. Niombe tu viongozi wenzangu tuendelee kushirikiana ili hata mikutano yetu Dodoma pale ikaweze kufana.
Kwa majina naitwa Teresia Marwa, mimi ni mwanaATAPE na natokea conference ya ECT kanda ya Zanzibar. Kweli katika mikutano hii ya ATAPE mwaka 2024 kuna mengi ambayo nilikuwa siyajui kiasi kuwa nimepata kuyajua, na nimekuja kutambua kuwa kukutana na wanataaluma na wajasiriamali mbalimbali, kuna mambo mengi ambayo tunaona kuwa ni ya kawaida, ni vitu vidogo vidogo, lakini huwa ni vya kutufanya tuendelee na kukua. Hivyo sasa ningependa pia kuwatia moyo wajasiriamali na wanataaluma ambao walikuwa wakisikia chama cha ATAPE. Jamani, ATAPE haimaanishi ni kutoa pesa. Kuna mengi tunajifunza kutoka kwa wajasiriamali, kuna mengi tunajifunza kuhusu masuala ya mapato, lakini pia tunapata kumjua ni namna gani tutamtumikia Mungu tunapokuwa katika chama cha ATAPE.
Kwa jina naitwa Rose Eston, natokea kanda ya Rungwe. Mimi nimefurahishwa sana na mikutano hii ya ATAPE kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, lakini imenifanya nivutiwe sana kwa sababu sijawahi hudhuria. Kikubwa nimejifunza kwamba ujasiriamali ni mzuri kwa kila mmoja, kwa sababu moja, unatusaidia sisi kuimarika kibiashara, na pili, inahitaji kujifunza vizuri. Unaweza ukaanzisha biashara ndogo na ukafikia kwenye biashara kubwa. Kwa hiyo ujasiriamali waliohamasisha hapa ni kwamba huwezi kuogopa, kwa sababu kuna nyanja mbalimbali ambazo nini unaweza ukazifanya katika biashara. Wito wangu mimi binafsi napenda kuwashauri kila mmoja wetu, awe ni mshiriki, awe ni mtu binafsi, ili na yeye aweze kujitoa awamu nyingine kuja kwenye kushiriki hii mikutano, kwa sababu hii mikutano inaleta hamasa sana, kwa sababu tunajifunza mambo mengi sana.
Naitwa Rahel Bryson, ni mwanachama wa ATAPE kutoka Conference ya ACT kanda ya Zanzibar. Namshukuru Mungu ameniwezesha kushiriki katika mikutano hii ya ATAPE jijini Mbeya. Mkutano mzuri sana ambao tumeweza kujifunza mambo mengi yanayobadilisha maisha yetu. Pekee nimejifunza katika masuala ya kiroho na ya kiuchumi pia, na kwa kiasi kikubwa mikutano hii imebadilisha mtazamo wangu kuhusu swala la pesa. Sikuwa na mtazamo mzuri at first, nimefundishwa kwamba umaskini sio karama ya rohoni, so inabidi kubadili mtazamo, na kuanzia hapo namshukuru Mungu kwa haya yote, na ninatumai kwamba yote niliyojifunza katika mikutano hii nitayatumia na yatabadilisha maisha yangu na maisha ya watu wengine wanaonizunguka. Lakini pia kwa wale watu ambao ni wajasiriamali na wanataaluma na hawajajiunga na chama hiki cha ATAPE, mimi ninawasihi wafanye hivyo. Ni chama kizuri, hakihitaji labda uwe mtu fulani mkubwa, hapana. Tunaweza wote kwa pamoja tukaanza taratibu na kutokea chini na tukafikia malengo yetu ya maisha, lakini pia kufikisha ule utume ambao Kristo ametuwekea kwenye maisha yetu. Asante.
Ni hayo tu niliyokuandalia na yatokanayo na mkutano wa ATAPE Retreat 2024 uliofanyika jijini Mbeya. Mwandaaji wa makala haya mimi ni George Mutarogwa.